Ujinga, upumbavu. Walikuwa wanajua taa hazina mafuta, wakasinzia, kisha wakafanya nini? Si ujiulize kwa nini, si wangeomba kabla hawajalala? Si ujiulize kwa nini hawakuomba mafuta kabla hawajalala? Si ni ujinga? Ile ujinga, foolishness, kukosa kukaa, kujiweka katika hali ya utayari. Walikuwa wanajua tayari taa zao hazina mafuta, wanangojea bwana harusi. Na according to verse 7 inatuambia kwamba sasa bwana harusi akagawia, na alipogawia, kama walikuwa wamewakisha taa zao zikazimika. Wenye walikuwa na mafuta sasa waliposikia kelele za bwana harusi, tunaona ya kwamba the foolish one said to the wise, give us some of your oil, our lamps are going out. Wakaanza kuomba mafuta, maana waliposikia kelele, huenda taa zao zote zilikuwa wakati wa kabla wajalala zilikuwa on, sasa zikazimika, maana bwana harusi alichelewa. Na alipochelewa sasa, wao wakaamka kutoka kwa usingizi sababu ya kelele ya kumkaribisha bwana harusi. Sasa wale wajinga watano wakaanza kuomba mafuta. Haleluya! Wakaanza kuomba mafuta, maana taa zao tayari zilikuwa zimezimika. According to verse 9 akasema ya kwamba no, they replied. No, they replied, there may not be enough for both us.
And you.
Hebu ona, si walikuwa so disappointed?
Sawa.
Si walishtuka ujinga yao, wakafanya nini? Wakashtuka. Sasa akasema, wakawaambia kwamba no, they replied, there may not be enough for both us and you. Instead, sasa wakawaambia, wakawapea namna. Instead, go to those who sell oil and buy some of yourselves. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine it was at mid.
Night.
Hallelujah. Kama uko hapa, hebu nifungie kama uko hapa. Kama hujalala nifungie mkono. Hallelujah. Mko gangari. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Biblia inasema kwamba go to those who sell. Sasa walipo werevu wakawaambia mafuta tulio nayo haiwezi katutosha na sisi na nyinyi. So go to those who sell oil and buy some for yourself. And it was, do not forget, it was at midnight. Midnight. Sasa wao wenyewe wakaambiwa mafuta hayatoshi, ila hali kelele za kumkaribisha huyu bwana harusi zinaendelea. Onyesha ya kwamba, dhihirisha ya kwamba alikuwa karibu. According to verse 9, verse 10, akawaambia kwamba go to those who sell and buy yours for yourself. But while they were on their, waliposhika njia kwenda kwa wanunuzi, wauzaji, walipoenda kwa wauzaji, waliposhika njia kwenda kwa wauzaji, Biblia inatuambia kwamba the bridegroom arrived. The virgin who were ready. Wanawali tano ambao walikuwa na utayari, ambao walikuwa wako katika hali ya utayari kumngoja bwana harusi. Walipofika, Biblia inatuambia kwamba the virgin those who were ready went in with him to the wedding banquet. Wale ambao tano walikuwa na utayari, wale ambao katika hali ya kumngoja bwana harusi walikuwa wamejiandaa, wamejitayarisha na mafuta na taa zao zikiwa tayari. Wakati bwana harusi alipofika, Biblia inatuambia kwamba waliingia katika sherehe. Bwana Yesu na asifiwe. Wale ambao hawakuwa na utayari, wale ambao walikuwa na taa zao bila mafuta, walipoambiwa na wenzao ya kwamba mafuta walio nayo hawawezi kuwatosha, waende kwa wanunuzi. The moment they went out, Biblia inatuambia kwamba sasa bwana harusi akafika. Bwana harusi akafika. Na alipofika, wale tano waliokuwa tayari wakaingia katika sherehe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Waliposhika njia kinguu na njia usiku wa manane, wanawake wajinga wakashika njia kwenda kununua. Hebu angalia. Hebu ilikuwa ni usiku, usiku wa manane, saa 8, saa 9, wanawake na ujinga yao wanaenda kutafuta mafuta. Na the moment they went out, tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba the virgin who were ready went in with him to the banquet, and the door was closed.
Kuingia pamoja na bwana harusi, na walipoingia tu, the moment they entered to the banquet hall, mlango ikafungwa. Praise the name of the Lord. Mlango ikafungwa. Verses 11. Later, wakati bwana harusi alipokuja na akaingia kwa kipindi cha sherehe pamoja na watano ambao walikuwa tayari. According to verses 11, the Bible says, later the others also come. Wadada ambao walienda kutafuta mafuta usiku wa hapo wakaanza kusema na ama kuitana. They shouted, "Sir, sir." They said, "Open the door for us." 12. But he replied, the bridegroom replied. Bwana harusi aliposikia mlango unagongwa, "Tufungulie," Yesu mwenyewe ama bwana harusi mwenyewe, si walikuwa nangoja bwana harusi? Bwana harusi mwenyewe akasema ya kwamba, but he replied, "I tell you the truth, I don't know you." Haleluya. Yesu mwenyewe ama bwana harusi akawaambia ya kwamba mimi siwajui. Alipowaambia siwajui, according to verse 13, therefore keep watch, because you do not know the time, you do not know the day or the hour. Praise the name of the Lord. You do not know the day or the hour. Wamekaa ama walikaa katika hali ya kutojua times and season. It is my prayer as believers that we may discern the season, hour and season that we are passing on, the season and times that we are living as believers. Tujue majira na wakati wetu kama Wakristo. Tunaposema twajenga mwili wa Kristo, tunapongoja kuja kwa Yesu Kristo, tusije tukawa kama wala wanawali watano waliokuwa wapumbavu walipoenda kununua mafuta. Kitambo ilikuwa ni usiku, kwenda na kurudi, wakapata bwana harusi ashaingia na wale ambao walikuwa na utayari, wanawali watano wakapata mlango imefungwa. Na twaona ya kwamba Biblia inatuambia kwamba hii ni mfano inatuonyesha vile Yesu Kristo atakujia kanisa, vile Yesu atakapokuja kunyakua kanisa, atanyakua kanisa isiyo na mawaa, Mkristo ambaye amejiandaa, Mkristo ambaye yuko fully prepared for the spiritual response, Mkristo ambaye amejiandaa kwa mambo ya kiroho, na hili tukaweze kuingia pamoja katika ufalme wa Mungu. Hao wanawali watano walipata mlango ikiwa imefungwa walipoenda kununua mafuta. Waliokuwa na utayari wakaingia katika sherehe. Ni ombi langu mpendwa, mchana wa leo, na hili katika maisha ya Ukristo, unapomtumikia huyu Yesu ukajiweka katika hali ya utayari, ili Yesu mwenyewe atakapokuja kunyakua kanisa asije akakuambia sikujui, I do not know you. Unaweza kuwa na bidii sana kumtumikia Bwana. Unaweza kuwa ni mshirika mwenye bidii sana katika huduma na kazi ya Mungu, kufunga na kuomba. Jameni, mchana wa leo ninayo ripoti kwa ajili yako, na ili ukaelewa kwamba you have some responsibility to cater in your life as a believer, na hili tukaweze kuurithi ufalme wa mbingu. Tiketi ya kuingia katika sherehe ambayo ni ufalme wa mbingu ni wokovu ndani ya Kristo Yesu. John 14 verses 3. John 14, I'm winding up. John 14:3. According to John 4. Maana Yesu mwenyewe says this. John 14:3. And if I go and prepare a place for you. Sasa Yesu Kristo mwenyewe anaambia wanafunzi wake ya kwamba anaenda kuwaandalia makao. Neno linanena nasi jameni, mchana wa leo, na hili ya kwamba tuelewe na tujue, iwapo wewe uliamuka ukapata ya kwamba watu wanasema Yesu anakuja, it is true. The word of God is true and amen. Neno la Mungu ni kweli na amina. Ulipata watu wakisema ya kwamba Yesu yuaja, na ni kweli yuaja. Na Biblia inatuambia kwamba nobody knows day or hour. So we need to be fully prepared. Tukeshe kwa maombi, tukeshe na kufanya kinachostahili kwetu kama Wakristo. Biblia inatuambia kwamba and if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. Praise the name of the Lord. Huyu ni Yesu anaponena Nasi ni maandiko, Biblia inaponena nasi, maana hatujui siku wala wakati. Jameni, maana alituahidi ya kwamba anaenda kutuandalia makao, na akishamaliza atakuja ili atutwae, atakuja atwae kanisa la Bwana, na hili mahali alipo nasi tuwepo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati, maana tunangojea kuja kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Bwana na bibi harusi ni nani?
Harusi. Sisi.
Ni kanisa. Sasa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye bwana harusi. Kanisa isiyo na mawaa ni moyo wako. Kanisa ambayo Kristo ni sisi bi harusi. Jameni, tunapongojea bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, jameni, tunastahili kuyatekeleza majukumu ambayo yanafaa kwetu kama Wakristo, na tuelewe ya kwamba tiketi ya kuingia katika sherehe ambayo ni uzima wa milele ni kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Tikiti ambayo itakuwezesha kuingia katika ile sherehe, tusherekee pamoja na huyu Yesu ambaye ametuambia kwamba akishamaliza kuandaa makao atakuja atutwae ili mahali alipo nasi tuwepo. Ni njia ya kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Amos 3:3. Wale ambao mnaandika mnaandika. Amos 3:3. Na hili ukaweze kuurithi ufalme wa mbingu, lazima mjue upate hiyo tiketi ni kumkubali Yesu.